Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wajasiriamali wa uzalishaji wa sabuni, viwango na bidhaa nyingine wamesema tozo hiyo ni kubwa ukilinganisha na bidhaa wanazozalisha. Wamesema kutokana na changamoto hiyo ambayo inarejesha nyuma juhudi za uzalishaji, wanaimani na serikali ya awamu ya 8 kuwa itawekea kiwango kinachoendana na bidhaa wanazozalisha.
Wao wanatakiwa kama serikali kuandaa sehemu kama hiyo SMIDA iwe na eneo ambalo wajasiriamali kila mmoja atatengeneza bidhaa yake pale, alimradi apate nembo ya ubora. Na kama haliwezekani, rais wetu nadhani ni msikivu zaidi. Tunamuomba wajasiriamali kukutana na sie uso kwa macho, hatutaki kusemewa, manake hii kitendo cha kuwa watu wanasema kwa niaba ya wajasiriamali, ujumbe wetu unakuwa haufiki kiuhalisia.
Kwa nchi za wenzetu pia unakuta tunakula gharama ambayo ya usafiri, lakini ukikuta kule kwenye sehemu ya bidhaa unakuta bei kidogo, afadhali unaikiwa meza 40,000. Lakini Zanzibar yenyewe yanafanyika maonesho, unakuta unaambiwa wewe ulipie 300,000 au 250,000. Hapo kweli mjasiriamali umemsaidia?
Ni kubwa kulingana na kwamba sisi wajasiriamali wadogo tunatakiwa tulelewe kwanza, halafu ili tukue tuingize mapato ya serikali vizuri, kwa sababu tuna matazamio makubwa ya kuingia kwenye viwanda.
Mkurugenzi mkuu wa SNIDA Haji Abdul Hamid amesema kikao baina ya wajasiriamali na taasisi ya SNIDA na ZBS kina lengo la kujadili kuhusu changamoto zinazowakabili na kutafuta njia mbadala ya kuzitatua.
SMIDA na ZBS ambazo ni taasisi za serikali, ni vyema kuwachukua haya maoni yao ya wadau na kuweza kupeleka serikalini, kwa sababu gharama hizo zipo na zitaendelea kuwapo, kwa sababu ZBS kama ZBS inatakiwa ikusanye mapato kupitia shughuli ambazo nazifanya na mojawapo ni hizo. Lakini kuangalia uhalisia wa wajasiriamali au wazalishaji ambao kwa kweli hali zao ziko chini, basi ni vyema tukaiomba serikali sasa ikaweza kufikiria vinginevyo namna gani tuweza kuwasaidia.
Naye mkurugenzi wa udhibiti bora kutoka shirika la viwango Zanzibar ZBS Msimu Mwinyi Ramadhan amesema shirika hilo linaendelea na utaratibu wa kuwapunguzia tozo wajasiriamali kwa kushirikiana na taasisi nyingine ili kuwezesha wajasiriamali kuondokana na changamoto zilizopo.
Michango mingi mizuri ambayo michango hiyo sasa tutakaa pamoja sisi na ZBS na SMIDA kwa ajili ya kuweza kufikia lengo la kuweza kuwasaidia ili wakaweza kupata alama ya ubora. Sasa swala hili tutalifanyia kazi, lakini pia tukishindwa sisi kama SMIDA au ZBS kwa kutokana na gharama, kwa sababu ZBS tuna maabara, lakini pia maabara hizo zinahitajiwa kufanyiwa service, lakini katika ufanyaji wa hizo testi pia kuna vitu mbalimbali vinahitajika kama reagent mbalimbali na vitu vingine ambavyo vinagharimika sasa ZBS kuweza kufanya zile testi. Sasa gharama zote hizo tutakaa pamoja na SMIDA kuona jinsi gani tutaweza kuwasaidia, lakini tukishindwa pia katika hatua zetu sisi tunaweza swala hili kulipeleka tukapata usaidizi katika taasisi, katika wizara yetu.
Mkurugenzi huyo amesema licha ya changamoto zilizopo ni vyema wajasiriamali hao kufuata miongozo wanayopewa ili kuzalisha bidhaa zenye kiwango na kuingia katika soko la ushindani. Jaza Kombo, ZCTV Habari.